Ndege ishanunua zote, helikopta anayo na private jet anayo, anakamilisha taratibu. Unajua tunashindwa kuelewa, ile sio gari umeenda showroom umenunua na kufungia namba afu unaondoka unaenda nyumbani kwako. Sio ndege. Ndege ina taratibu zake, nani ajui? Haya, achukue ndege afu anaenda kuipaki wapi? Lazima ukamilishe vibali vyote, utaratibu wote. Ndiye anachokifanya. Watu wanaona wivu. Unajua hakuna kitu kibaya kama wivu. Yaani wakati msanii anahangaika kupambana na Diamond, ukikusanya vigari vyake vyote havina hata thamani ya bilioni 1. Vigari vyake vyote kusanya na maisha yake na anakoishi hata bilioni 1. Sasa hiyo ni thamani ya Rolls Royce tu.
Moja.
Sasa ya nini makelele? Diamond ni namba nyingine jamani, tuacheni masiala, mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Diamond ni mkubwa na tusipomheshimu Diamond ni tatizo. Diamond ni mkubwa. Mtu akiwa mkubwa kubali. Mimi nasema Diamond ni mkubwa na muheshimu sababu ni mkubwa na ni msanii mkubwa, anastahili pongezi, ni mkubwa katuzidi. Ukizidiwa sema nimezidiwa. Kwa nini? Kwa nini wewe mbishi? Wewe kila mtu tunamdhulumu. Huyo Duli mwenyewe huyu hapo kakaangu yule pale Dully Sykes yule pale kakaangu. Malalamiko yake simliasikia kipindi kile?
Yeah.
Alienda paka Basata, mdogo wangu namdai, alimlipa. Yule pale hakumlipa. Sasa kaka kama Duli unaweza kumdhulumu? Alafu umeenda mwenye Basata umemlipa Duli milioni 1, zikabakia milioni 2. Kwa nini usimlipe? Na huyo ni kaka yako, mbali na kuhusu mziki tu, kaka yako unamdhulumu Duli. Alafu unajisikia eti mimi ni msanii mzuri, mimi naishi na jamii vizuri, mimi niko hivi na hivi. Wewe ni msanii mzuri kwenye utapeli na kudhulumu watu. Nataka nikwambie kuwa makini sana kwenye haya maisha unaopitia sasa hivi, kuwa makini. Kama huna hela waambie watu sina hela. Kaka yako Duli kamlipe, Chibaba mlipe, atakayeondoka pale yoyote kawalipe. Hiyo ndio laana itakukwepa. Unapodhulumu watu laana inazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea zaidi ya laana itaongezeka. Dhuluma ni mbaya, usidhulumu mtu ambaye humjui. Dhuluma ni kitu kibaya, mlipe mtu fedha yake kama kafanya kazi.
Tumalize na hii H Baba, kama brother ambaye umekuwa kwenye game muda mrefu, of course heshima yako iko pale na itazidi kuwa pale. Mimi naomba umalize na vitu viwili. Moja ni namna ya kukuza sanaa yetu ya muziki wa Tanzania. Wanasema wenzetu mapopo, lakini pia na hata hawa South Africa wanaenda mbali zaidi kwa kushikana. Lakini tumeona kwa bosi wako, rafiki yako Diamond Platnumz akifanya sana collaboration na wasanii wake wa ndani ya nchi, ndani ya recording label ya WCB. Hiyo unalizungumziaje? Lakini mwisho kabisa una kipi cha kuzungumza kwa game yetu ya Bongo kama brother ambaye umekuwepo kwa muda mrefu?
Kwanza tumheshimu Diamond. Unajua ukimheshimu mtu na yeye ana uwezo wa kufungua channel zingine kwa watu wengine. Ushindani hewa, watu wanaotaka kushindana na Diamond hawawezi kushindana na Diamond sababu wanatakiwa kwanza waanze kushindana na mimi H Dangote ndio wafuate Diamond, kwa sababu hawana uwezo kushindana na Diamond. Ndio maana mwingine juzi kajitumisha vimessage eti Burna Boy kanitumia. Burna Boy akutumia wewe. Burna Boy kashakusahau. Anakujua Burna Boy, anakujua yule wa kipindi kile WCB.
Sio sahihi.
Mmefanya ngoma na Diamond kwa ukubwa wa Diamond ndio Burna Boy kakubali. Leo Burna Boy yuko pale na watu wakubwa, unazungumza tu kwamba eti blaza eti ameniambia mimi nikihitaji chochote kipi?
Na alikuonyesha message.
Hana namba ndugu. Posti aliyowahi kuposti, posti aliyowahi kuposti kuhusu Burna Boy, tafuta kama Burna Boy aishawahi kuja pale kucomment, itafute.
DM.
Asiwadanganye watu. Zile ni message za zamani. Kipindi katoka pale anamwambia bro uongo. Ndio maana zile message zake yeye upande wake kaficha. Kwa nini kaficha? Alikuwa anapigisha shoti pale. Oh, Diamond ana roho mbaya. Diamond yule kamchonganisha kwa wasanii wakubwa sana wa Nigeria. Diamond ana roho mbaya, roho mbaya ipi? Angekusaidia wewe? Mtu mwenye roho mbaya angekusaidia wewe? Umekuja sura ieleweki, kushoto kulia ueleweki, miguu julikani, kulia wapi kushoto wapi, sura yani ndio hivyo, mafuta atakupaka hujui. Mtu kakusafisha, umekuwa smart, umevaa, umepata na mademu, umepata hela. Eti leo unampigisha shoti yeye ili weje? Angeonyesha zile message za chini. Mbona kaficha? Alafu kaacha message ambazo za uongo, utasikia Burna Boy hapa aliongea hivi. Aliongea wapi? Aliongea wapi? Ampigie video call.
Kwa alitupaka pale.
Kama na ubavu apige, si nyinyi mwende afu apige video call. Zishaisha hizo baba, wakati wake ushaisha. Anapotea, anaanza kukurupuka. Muda umekwenda. Mdogo wangu, muda wako umekwisha. Amini ninachokuambia, muda wako umekwisha. Kama uamini, tutakutana mimi na wewe. Muda wako umekwisha. Ukilipa madeni utabaki. Ukilipa madeni utabaki. Usipolipa madeni huwezi kubaki kabisa. Hilo amini ninachokuambia mimi, ndio umeenda.
Yaani huwezi kurudi tena kwa staili unaoifanya ya kudhulumu watu, achana nayo. Eti Bana Boy kanitumia message. Bana Boy akutumia message? Wewe Bana Boy ashinde kuongea na Diamond Platnumz Simba, ashinde kuongea na H Baba, aongee na wewe. Bana mi Bana Boy nimetambulishwa na Awilo Longomba.
Okay.
Ni mwanangu, mi mwanangu Awilo. Wizkid ni kupitia Awilo na kupitia DJ Storm. Yule ambaye ni promoter yuko Marekani. Ndio kanikutanisha na wale, sio yeye. Mimi nimekutanishwa na watu wazito.
Umesema ulipita kwa sababu yake yeye.
Hakuna, huyo ni Awilo Longomba. Yeye na Awilo nani mkubwa?
Ni mkubwa huyo.
Eti anajikutaga eti ni mkubwa eti kwa Awilo. Ukubwa upi? Wa Manzese. Tuzo gani yupo yule? Tuongee ukweli. Tuzo gani kaingia? Tuongee hapa kategori gani ya tuzo yote sasa hivi kaingia?
Alisema yuko busy sana ashinde za ndani.
Msanii mzuri lazima uingie kwenye kategori kubwa za tuzo. Kwa nini hayupo? Kwa nini hayupo? Amjiulizi. Wasanii wake wenyewe hawapo. Sasa yeye ni nani?
Diamond anavyotumia hela kwa Zuchu zaidi ya milioni 300, 400, 500 kwa ajili ya msanii mmoja tu peke yake. Sasa wewe ukienda kurundikana, wewe mwenyewe umelipa milioni 500 ukalia sana, ina maana ulikuwa huna, ukalia ukasema ulikopa, ulifanyaje, uliuza si nyumba na vitu kama hivyo. Sasa msanii mmoja anaitaka hiyo milioni 500 iende kateketee kwa ajili ya kumtangaza. Mimi nilijua tu atashindwa, unaelewa vizuri, atashindwa. Na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi Alikiba aweze kuwapa nafasi tena waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe, yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea, na naamini watafanya vizuri, na walikuwa walishaanza kufanya vizuri, tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa HARMONIZE. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo kutokana na matumizi. Matumizi ni mengi, kipato ni kinachoingia ni kidogo. Kwa hiyo lazima upunguze familia. Hata mzazi huwa anakataa matoto. Ushaona mtu anakataa matoto yake, mtoto anafanana naye kabisa, anasema simtaki, sio wangu, sikumpa ujauzito huyu mwanamke, lakini kwa sababu ya kipato anaona nikikubali huu mzigo siwezi kuubeba.
Okay, sawa. Pengine unasema kwamba kipato kimekata. Tukimwangalia Diamond ya management wasanii wengi, lakini wamefika level za international. Unafikiri watu wengine, label nyingine zinakwama wapi, labda kwa sababu zinataka kucompete na Diamond ama wajui biashara ya muziki?
Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama hauna hela huwezi. Kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Oso bana, lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na HARMONIZE ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB unakumbuka alisema hela alizitoa wapi?
Aligawa zingine katika balozi, zingine alikopa.
Zingine alikopa, na ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu.